Kwenye mstari wa 11 kwenye kile kitabu cha Ezekiel, ukisoma utaona maandiko yanasema, Bwana akamwambia Ezekiel, mifupa hii yote unayoiona ni nyumba yote ya Israeli. Tazama wao husema. Kumbe ni watu ambao wako hai, wako kimwili wanatembea, lakini rohoni walishakaushwa. Kwa hiyo na wewe inawezekana ukawa unatembea, lakini kwa sababu ya madhabahu ya kwenu imekasirika, imekukausha kibiashara. Kwa sababu ya madhabahu ya kwenu imekasirika, imeshakuua tayari siku nyingi, na kuna wengine mpaka kuzikwa, inawezekana wamezikwa kabisa, na madhabahu ya kwenu haikutambui. Jamaa, tunaenda sawa sawa. Wengine wakatolewa sadaka mpaka kwa waganga wa kienyeji kwenye hizo madhabahu, alafu unakuja hapo unasema Yesu ni wangu wa uzima wa milele mpaka dakika ya mwisho. Watu wakikuangalia Yesu ni wa kwako, they say, hebu tuna jambo tunachangia hapa, tunaomba shilingi 2000, huku mfukoni hauna, lakini unaendelea kusema Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Jamaa, tunaenda sawa sawa, tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo ni vitu vya kushughulikia. Wakati mwingine unawakuta watu ni waombaji, wanaomba kweli, wanaomba kweli, lakini njoo kwenye masuala ya ujenzi, mwambie tu tunaomba 10,000 10,000 zenu, watasema sisi kazi yetu ni kuliombea kanisa, sisi kazi yetu ni kuliombea kanisa, sisi kazi yetu ni kuliombea kanisa. Hakuna kanisa ambalo linaombewa alafu halijengwi kwa kutumia nini? Kwa kutumia pesa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu si alisema mkinifuata mimi, mkinifuata mimi mtapata? Alimuuliza nani? Petro alimuuliza, hivi wewe unatoka kwenye kuvua samaki alafu unaniambia nikufuate, utapata nini? Ah, usiniambie hizo biashara, niambie kwanza hapa. Sawa, nataka nikufuate, nitapata nini? Akamwambia mara 100 duniani, na baada ya duniani kuna uzima wa milele. Si kama tunaenda sawa sawa? Lazima unaposema Yesu ni wangu, ndani yako una kitu, yaani ndani una upako, alafu nje Mungu amekupa pesa. Ndivyo ilivyo jamaa, tunaenda sawa sawa. Ilinipa wakati mgumu sana. Kuna kipindi fulani ni mtumishi na waombea watu, na waombea watu, na waombea watu. Siku moja akaja mtu akaniambia, mtumishi, naomba uniombee nyumba. Nikakaa chini nikaomba, alafu nikamwambia nenda. Alafu baadaye nikamwambia Mungu, Mungu usiniletee mtu nimwombee, sina nyumba. Si Mungu anayetufundisha tupate faida. Yaani Mungu anayetufundisha ili tupate faida. Tunaenda sawa sawa. Usiniletee mtu nimwombee hapo wakati. Jamani, tunaenda sawa sawa. Kuna wakati mwingine unapoomba amani, ndani yako una amani. Sasa huna amani, unamwombea mtu amani. Si kama tunaenda sawa sawa. Haijaisha muda mrefu nikajenga tu kanyumba ka kawaida. Kanyumba ka kawaida. Ka self, chumba na choo chake, kana seble, nikaongeza na room nyingine huku moja. Wakati huo sijaoa, nikasema Mungu, hapa watakaa watoto wangu, alafu hapa nitakaa mimi. Nilipokuja kuoa bado Mungu akaniambia usiishie hapo. Sasa hizi ninavyozungumza na wewe nimejenga nyumba ya room 15. Yaani sio room moja moja, room 15 zimekaa hapo. Sasa hizi ukija ukiniambia Mangi niombee nyumba na kubandika mkono sawa sawa, katika jina la Yesu pokea nyumba. Tunaenda kwa sababu na imani Mungu ndiye naye. Kama amenipa mimi hata shindwa kukupa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine tunataabishwa na hizi madhabahu zinasema ngoja tuwaache, endeleeni tu kupambana, lakini sisi tuko hapa nyuma. Ukitaka kuinua kichwa namna hii inakurudisha hapo chini. Ukitaka kuinua kichwa namna hii inakurudisha hapo chini. Angalia sadaka zinazotolewa, sadaka unayoitoa ndio inayoonyesha nguvu ya madhabahu ulio nayo. Kwa hiyo ukitoa kidogo, madhabahu yako nayo inaonyesha haina nguvu. Hivi tunaenda sawa sawa. Kuna wale waliokula nyama hii mwezi wa 11 mwaka jana. Mwezi wa 11 mwaka jana. Wangapi walikula zile nyama? Nyosha mkono juu. Nyosha tu mkono juu, unaogopa nini? Na wakati nyosha. Nyama za mwezi wa 11 zilichinjwa sana, ng'ombe mingi sana. Kumbe madhabahu hii iliyoimarishwa imeimarishwa madhabahu ya uzinzi. Angalia leo uzinzi ulivyokaa Tanzania. Lakini kuna watu wametoa sadaka kwa ajili ya kuimarisha hiyo roho inayoitwa uzinzi. Ndio maana leo hata mtu haoni shida, anatembea na kanguo hapa kabisa na anatembea barabarani. Wakati mwingine ukiangalia unamuuliza, hivi una wazazi au wazazi walishakufa? Lakini kuna watu wametoa sadaka ili kuimarisha hiyo madhabahu. Jamani, tunaenda sawa sawa. Angalia kwenye mitandao ya kijamii leo, kuna mtu kabisa unamkuta mwanamke kabisa anakaa uchi kabisa.
Kabisa uchi. Ingia kwenye mitandao ya kijamii. Kuna wengine wanapiga picha akiwa na mimba, hilo tumbo ameliweka wazi, alafu yuko uchi kabisa. Alafu anakwambia, wanasema ni nini? Kuna jina wameliita kule wale. Baby shower, wanasema baby shower. Yaani kuna kitu shetani anakigeuza, alafu anakileta kama fahari fulani hivi au maarifa fulani hivi ya kidunia, lakini kumbe sio maarifa ya kidunia. Sadaka, mwambie mwenzako sadaka. Mwambie tena mwenzako sadaka. Angalia, na madhabahu ya Mungu au ya shetani zote zinafanya kazi kulingana na eneo lililopo kwenye ulimwengu wa roho, yaani kulingana na itifaki ya kiutawala juu ya madhabahu husika katika ulimwengu wa roho. Nataka niende mbele kidogo. Kitabu kile cha Yeremia, Yeremia sura ile ya 32 mstari wa 30 mpaka ule wa 35. Angalia Biblia inasema, tena walijenga mahali palipoinuka kwa Baali walipokuwa katika bonde la mwana wa Hinomu, ili kuwapitisha wana wao na binti zao katika moto kwa ajili ya Moleki, jambo nisilowaagiza wala halikuingia moyoni mwangu, kwamba walitende chukizo hilo wapate kumkosesha Yuda. Narudia tena, tena walijenga mahali palipoinuka, manake madhabahu kwa Baali, palipo katika bonde la mwana wa Hinomu, ili kuwapitisha wana wao na binti zao katika moto kwa ajili ya Moleki, jambo nisilowaagiza wala halikuingia moyoni mwangu, kwamba walitende chukizo hilo ili wapate kumkosesha Yuda. Manake hawa wameijenga madhabahu, kusudi lao, kuna mtu anatakiwa asifike mahali anakotakiwa kufika, kama ilivyo leo walivyojenga madhabahu ili wahakikishe wewe hautafika mahali ambapo umekusudia siku hii. Kila madhabahu ina taratibu zake na sadaka zake, na inatoa matokeo kulingana na sadaka zitolewazo katika madhabahu husika. Mungu anamwambiaje Gideon? Nenda kanijengee madhabahu, na baada ya kunijengea madhabahu kamchukue ng'ombe wa pili wa baba yako ukamtoe awe sadaka ya kuteketezwa. Manake ndani ya hiyo madhabahu lazima panahitajika sadaka. Tena usichukue tu sadaka ya ng'ombe wa kawaida, chukua ng'ombe wa pili. Manake ng'ombe wa kwanza wao walifanya nacho kitu walichokifanya. Ng'ombe wa pili tunataka tuijenge na kusimamisha madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo sadaka unayoitoa kwenye madhabahu ndiyo inayoamua ikupe baraka au ikuachilie laana. Sadaka aliyoitoa Habili iliamuru Habili apokee baraka na kibali kwa Bwana. Sadaka aliyoitoa Kaini ikaamuru awe mtu wa laana na ardhi wakati mwingine ikalaaniwa. Kwa nini? Kwa sababu ya sadaka tunazozitoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana vizuri? Sio kama mnanielewa hiki kitu hapo. Na ndio maana ninachokitamani, kama ndani ya moyo wako kuna kitu hujakisikia kukifanya, acha usifanye. Wakati mwingine Biblia ikatukataza kabisa, ikasema si kila mahali ni mahali utatoa sadaka zako. Sasa kuna wengine akifika mahali akikuta mtu anasema ainuliwe Mungu wetu leo, toa sadaka, panda mbegu, na yeye anapeleka nini? Lakini Biblia ishatukana ikasema si kila mahali ni mahali utakapotoa sadaka zako. Kwa nini? Sadaka ni kitu kinachomconnect mtu na madhabahu. Halo, kuna mtu ananielewa sahi? Sadaka unayoitoa inakuwa connected na ile madhabahu uliyoitoa ile sadaka. Angalizo, angalizo, nguvu ya madhabahu hutegemea sana kiwango cha sadaka itolewayo katika madhabahu hiyo. Nguvu ya madhabahu inategemea sana kiwango cha sadaka inayotolewa katika madhabahu hiyo. Kwa hiyo ili madhabahu iwe active, kinachoangaliwa ni sadaka inayotolewa kwenye hiyo madhabahu. Tunaenda pamoja, tunaenda pamoja. Wakati mwingine madhabahu Walizokuwa wanazitumikia baba zetu, leo hakuna mtu anayezitumikia. Ndio maana unapofika mahali unashangaa tu ghafla kuna mtu hauelewi tu nyumbani kwenu nini kimetokea, nini kimetokea. Manake madhabahu zile zimekasirika, alafu zinamlipua mtu kichwa, alafu mnaanza kusikia huyu tunatakiwa tuende nyumbani tukaulize nini kilichotokea kule nyumbani. Ukifika kwenye madhabahu za Kichaga, ukifika kwenye zile madhabahu wanachukua sale, wanasema kama tunaenda pamoja, wanaliuliza sale, kama ni wazee wamekasirika katika, kama ni mashangazi usikatike, wanalichomoa cha, likikatika wanasema wazee wamekasirika. Kwa hiyo unatakiwa utafute mnyama alafu tuletee na chakula ya asili mbege, ili tuweze kumpeleka huyu mtu kwa wazee, ili wazee wamwachilie akae salama. Na wewe unaenda mbio mbio, unaenda unatafuta mahali mbuzi, unatafuta na mbege mahali, wazee wanafanya ya kwao pale, unashangaa amekaa sawa. Aisee, wazee walikuwa wamekasirika, wazee walikuwa wamekasirika. Nini? Nguvu ya sadaka. Wanaangalia nguvu ya nini? Ya sadaka. Jamani, tunaenda sawa sawa, tunaenda sawa sawa. Nguvu ya sadaka ambayo inatolewa mahali. Angalia kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari ule wa 2 mpaka ule wa 4. Biblia inasema Kornelio alikuwa amebeba madhabahu ya Mungu na sadaka zake zilisababisha nguvu. Utaenda kusoma kwenye hicho kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari ule wa 2 na wa 4. Kornelio alikuwa amebeba madhabahu ya Mungu na sadaka zake zilisababisha nguvu za Mungu katika madhabahu ya Mungu iliyokuwa ndani yake zitoe majibu ya maombi yake ya muda mrefu mbele za nani? Mbele za Mungu. Amebeba madhabahu. Alafu ndani ya madhabahu pana kitu kinachoitwa sadaka. Mwambie mwenzako sadaka. Mwambie mwenzako sadaka. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo kinachokuja kumfungulia baadaye Kornelio na kinachokuja kuachilia majibu ya maombi yake ya muda mrefu, hakuyaomba muda mfupi, aliyaomba Kornelio muda mrefu, ni sadaka pamoja na madhabahu ya Mungu aliye hai aliyokuwa anaitumikia. Bwana Yesu asifiwe. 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 Ndiyo maana nimeandaa siku maalum. Mwambie mwenzako siku maalum. Siku ya Alhamisi, sema siku ya Alhamisi. Ni siku ya sisi sote kufunga. Kama hujai kufunga inabidi ufunge Alhamisi. Tunaenda pamoja. Lakini kama uliambiwa na daktari una matatizo ya afya, takuruhusu ule matunda peke yake. Yesu, oh yeah. Bwana Yesu asifiwe. Alhamisi. Alafu nitaomba siku ya kesho zitagawanywa bahasha. Zitagawanywa nini? Bahasha. Zikishagawanywa bahasha, ukiwa pale nyumbani anza kushughulikia sadaka. Yaani kwenye ile bahasha yako weka sadaka ambayo unasikia ndani ya moyo wako, ambayo unasikia ndani ya moyo wako, unasikia amani ndani ya nini? Ya moyo wako. Alafu ile sadaka unayoiweka kule kwenye ile bahasha, anza kuigeuza. Nilisema jana, sadaka inageuzwa kwa sadaka, madhabahu inabomolewa kwa madhabahu, agano linavunjwa kwa agano, maneno yanafutwa kwa maneno. Kwa hiyo chukua hiyo sadaka yako kuanzia siku hiyo ya kesho jioni, anza kuiombea katika jina la Yesu. Kama kuna sadaka niliyotolewa, iwe ni kwenye madhabahu ya kwetu na sio iwe nimetolewa, umetolewa kweli. Jamani, tunaenda sawa sawa. Sadaka yoyote iliyotolewa kwenye madhabahu yoyote ikatolewa kuninyima mwendo kwenye biashara, kuninyima mwendo kwenye maisha, Bwana Yesu, nimeikamata hii sadaka yangu kama shukurani ya tayari umeshakwisha kunivusha na kupinga sadaka zote zilizokwisha kutolewa kwenye madhabahu ya miungu mingine. Alafu Alhamisi tuko hapa na maombi ya mfungo, si maombi mepesi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo siku kuna wengine utasikia tu una homa ghafla tu, yani utasikia una homa, manake hizi madhabahu hazitataka kukuachilia. Tunaenda pamoja. Hizi madhabahu wakati mwingine unaweza ukashangaa ghafla tu unapata safari, unapigiwa simu unaambiwa ase, hebu njoo, kuna ile lako ulikuwa unadai, njoo nikupe. Unaweza tu ukashangaa hivi yani, lakini kukutoa tu kwenye mstari. Damu ya Yesu saa hii Naharibu kila sadaka iliyotolewa kwa ajili yangu, kila sadaka iliyotolewa kwa ajili ya mfumo wangu wa maisha ninaiharibu kwa jina la Yesu. Naharibu kila sadaka iliyotolewa kwa ajili ya ndoa yangu, naiharibu jioni ya leo kwa jina la Yesu. Naiharibu jioni ya leo kwa jina la Yesu. Ewe sadaka uliyetolewa ili kuharibu maisha yangu, jioni ya leo, jioni ya leo ninakuharibu kwa jina la Yesu. Naipiga hiyo sadaka kwa jina la Yesu iliyotolewa kwa waganga wa kienyeji, iliyotolewa kwenye zile madhabahu za asili za kifamilia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu naharibu hizo madhabahu zilizotolewa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe sadaka, toka achia maisha yangu, toka achia ndoa yangu, toka achia kazi yangu, toka achia kwa jina la Yesu. Kibali changu, toka achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninawasha moto kwenye hizo madhabahu, ninawasha moto kwenye kila madhabahu, madhabahu ya asili iliyoshikilia maisha yangu, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto kwa jina la Yesu. Nawasha moto kwa damu ya Yesu. Nawasha moto kwa jina la Yesu. Nawasha moto kwa jina la Yesu. Nawasha moto kwa jina la Yesu. Nawasha moto. Ewe madhabahu, madhabahu, achilia maisha yangu. Ewe madhabahu, achilia mahali popote uliponikamata, mahali popote uliponishikilia, leo naiteketeza hiyo madhabahu kwa moto. Leo naiteketeza hiyo madhabahu kwa moto, kwa jina la Yesu. Madhabahu iliyojengwa ndani yangu, madhabahu ya ulevi, leo naiteketeza hiyo madhabahu kwa jina la Yesu. Madhabahu ya uzinzi, leo nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto juu ya hiyo madhabahu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Madhabahu ya umaskini, leo nawasha moto, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Watumishi wanapita kuweka mikono juu yako, watumishi wanapita saa hii. Ipo nguvu ya Bwana ambayo inakuhudumia saa hii. Watumishi wanapita kuweka mikono juu yako. Tunaziamuru hizo madhabahu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaziamuru hizo madhabahu, tunaziamuru hizo madhabahu, tunaziamuru hizo madhabahu, tunaziamuru hizo madhabahu, tunaziamuru hizo madhabahu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaziamuru hizo madhabahu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaziamuru hizo madhabahu, tunaziamuru hizo madhabahu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaziamuru hizo madhabahu kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu uliyekaa ndani ya mtu aliyeko mahali hapa, saa hii ninawasha kwa moto, saa hii tunawasha moto, saa hii tunauwasha moto, saa hii tunauwasha moto juu ya hizo madhabahu, tunauwasha moto juu ya hizo madhabahu, tunauwasha moto juu ya hizo madhabahu kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo sadaka iliyotolewa kwa ajili yako, tunaipiga hiyo sadaka, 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 tunaipiga hiyo sadaka iliyokufunga kwenye madhabahu kwa damu ya Yesu Kristo. Mahali popote alipokufunga, hiyo mapepo iliyokukamata, hiyo mapepo iliyokushikilia mahali, inalipua kwa moto, inalipua kwa moto jioni ya leo, inalipua kwa moto jioni ya leo, inalipua kwa moto, inalipua kwa moto. Hiyo mapepo hamtavumilia huo moto, mapepo hamtavumilia huo moto. Mapepo, piga kelele, achia, piga kelele, achia, piga kelele, achia, piga kelele, achia. Hiyo madhabahu ya mizimu iliyokaa ndani yako, hiyo madhabahu.